Karibu tena katika sehemu nyingine ya Morning Trumpet, na nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Mimi ni Faraja Sendegea. Unaweza kutupata pia katika Azam App. Ukishaipakua katika simu yako ya mkononi, una scroll pale kuitafuta UTV na unaweza kufuatilia taarifa zetu za habari Morning Trumpet ya dhuhuri, alasiri, lakini pia taarifa yetu ya habari. Na pia tunapatikana katika mitandao yetu ya kijamii special kabisa, Instagram, YouTube, Twitter na Facebook. Nikushukuru sana kwa kuendelea kubaki nasi. Naam, Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA imekuwa ikiendelea na zoezi kwa muda mrefu la kuhakikisha kila Mtanzania mwenye sifa ya kupata kitambulisho anakipata kitambulisho cha taifa, kitambulisho ambacho ni muhimu sana sasa hivi katika shughuli mbalimbali za kitaifa. Mpaka Disemba 31 malengo yayo ilikuwa ni kufikia Watanzania milioni 22. Umefika wapi kwa sasa? Hapa studio tunaye Rose Mdame kutoka Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA. Karibu sana Rose.
Asante sana, nashukuru kwa kuwa pamoja nanyi tena tuweze kuwapa taarifa wananchi tumefikia wapi katika zoezi zima la vitambulisho vya taifa.
Naam, tuanzie hapo hapo.
Mamlaka kama ulivyotangulia kusema, tumeendelea na zoezi la usajili na utambuzi wa watu, ambapo mbali na kukusanya taarifa za wananchi kwa maana ya taarifa za kuzaliwa, taarifa za uraia wao, umri na kadhalika, lakini pia tumekuwa tukichukua alama za vidole, saini ya kielektroniki pamoja na picha yake na mwisho kuzalisha kitambulisho. Kwa hiyo tulikuwa tumejiwekea malengo kwamba katika hizi hatua, kwa sababu zoezi la vitambulisho vya taifa lina hatua. Kwa hiyo hatua ya kwanza ilikuwa ni hatua ya usajili. Kwa hiyo tulijiwekea malengo ya Disemba 31 tuwe tumesajili walau wananchi milioni 22, na baada ya hapo hatua za uchakataji na utoaji namba za utambulisho zitaendelea na uzalishaji kadhalika, ili wananchi wote waweze kuwa na vitambulisho vya taifa. Kwa hiyo mpaka tulipofikia leo ninapozungumza na wewe, tuna zaidi ya wananchi milioni 19 na laki 5 ambao wameshasajiliwa. Kwa hivyo tunaamini bado malengo ya Disemba 31 yanaweza kufikiwa. Muhimu tu ni wananchi kuendelea kujitokeza kwa wingi kwenye vituo vyetu vya usajili ili waweze kuendelea kusajiliwa. Tathmini ndogo tuliofanya ni kwamba kuna baadhi ya wananchi bado ambao wengi hawakujitokeza kwenye hili zoezi baadhi ya maeneo, na kuna baadhi ya maeneo zoezi linaendelea. Kwa mfano mikoa ya pembezoni kama vile Katavi, Rukwa, Kigoma, Kagera, zoezi linaendelea. Kwa hiyo rai yetu ni kwamba wananchi waendelee kujitokeza kwa wingi kusajiliwa, na ile mikoa ambayo tumemaliza usajili wa umma kwa maana ya kwamba ile mass registration ambapo tulikuwa tunakwenda mpaka ngazi ya kijiji, mtaa kuwasajili wananchi, hili zoezi linaendelea kwa maana kwamba limerudishwa sasa kwenye ofisi zetu za wilaya, tukiamini kwamba wananchi wote walimalizika kwenye ule usajili wa umma, wengi tuliwafikia. Kwa hiyo wale ambao bahati mbaya labda hawakuwepo, walikuwa mashambani, labda mtu alikuwa mgonjwa au nini, tunaamini kwamba atachukua fursa sasa ya kwenda ofisi zetu za wilaya ili na yeye aweze kuipata hii fursa ya kusajiliwa
Kwa hivyo sasa hivi maeneo ya kwenda ni ofisi za wilaya.
ofisi za wilaya.
Labda tukumbushane, ni muhimu, anatakiwa kuzingatia nini kwenda kule na wakati gani?
Asante sana. Ili mtu aweze kusajiliwa, kitu cha kwanza kabisa muhimu ni kwamba lazima ajaze ile fomu ya maombi ya vitambulisho. Na mamlaka ilichokifanya ni kwamba ile fomu tumeiacha kwenye serikali za mitaa na kijiji. Tunapomaliza zoezi tunahakikisha na fomu zinabaki, kwa maana kwamba tunaamini kuna watu ambao wanatimiza umri wa miaka 18 kila siku ndani ya miezi na mwaka. Kwa hiyo tunaamini kwamba wanapotimiza ule umri na wengine wanaoingia kuhamia kwenye yale maeneo, kama hana kitambulisho cha taifa basi atakwenda kufuata fomu serikali ya mtaa. Uzuri wa kuchukua fomu serikali ya mtaa ama kwenye kijiji husika ni kwamba pale pale atapewa maelekezo na mtendaji, lakini pia atagongewa muhuri kuthibitisha kwamba kweli yule ni mkazi wa lile eneo. Baada ya hapo ile fomu yake atakwenda kuijaza vizuri kwa maelekezo atakayokuwa amepewa, au atakwenda kujaza arudi agonge muhuri vile watakavyokubaliana na mtendaji. Baada ya hapo ile fomu yetu sasa ndio atakuja nayo wilayani akiwa na vielelezo vinavyothibitisha umri wake, makazi yake pamoja na uraia. Na hivi vielelezo msingi tunasema ni cheti cha kuzaliwa, vyeti vyake vya shule, kama ana kadi ya kupigia kura, ana hati ya kusafiria kwa maana ya passport, ana TIN number, kama ni mwanachama wa mfuko wa hifadhi ya jamii na anatakiwa kuwa nacho. Hali kadhalika kama ni Mzanzibari tunasema awe na kile kitambulisho cha Mzanzibari mkazi, kwa sababu usisahau hili zoezi linafanyika nchi nzima pamoja na Tanzania Zanzibar. Kwa hiyo kwa wale wenzetu Zanzibar wana kitambulisho cha Mtanzania, cha Mzanzibari mkazi.
Mzanzibari mkazi.
Kwa hiyo basi akiwa nacho hicho, huyu mtu anapokuwa na viambatishi vingi zaidi, utambulisho wake unakuwa Ni rahisi tofauti na yule mtu ambaye anakuwa hana kitu kabisa kwenye kuamba kusajiliwa.
Watanzania milioni 20, malengo kufikia Disemba 31, 22.
Milioni 22.
Na sasa tumebakiza mwezi mmoja na siku kama 10 hivi kwa makadirio ya haraka. Unazipimaje hizi siku zilizosalia na kuyafikia hayo malengo?
Asante. Kwa kuangalia asilimia kwa hatua ambayo tumefikia mpaka sasa hivi tuna zaidi ya asilimia 80 na 86. Maana yake ni hatua nzuri. Na kwa sababu ili zoezi ni endelevu, sisi bado tuna imani kwa sababu sisi mashine tunazo, idadi ya maafisa wa kufanya kazi wapo. Muhimu ni wananchi wajitokeze kwenye hili zoezi. Kwa hiyo muhimu ni wananchi kuendelea kuhamasika, na hasa kwa mkoa wa Dar es Salaam kwamba tuna ofisi kwenye wilaya zetu, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam pia waendelee kujitokeza ambao hawajasajiliwa, na patapokuwa na uhitaji basi tutaangalia uwezekano wa kuongeza mashine kama kuna ulazima wa kwenda tena kuwafuata kwenye ngazi ya kata. Lakini sisi kwetu muhimu ni kwamba wananchi wote wenye sifa ya kusajiliwa wapite kwenye hii hatua ya awali ya kusajili, kwa maana ya usajili, ili waweze kupata kitambulisho cha taifa.
Kuna mtu mmoja amepoteza kitambulisho. Anafanyaje huyu?
Mtu aliyepoteza kitambulisho kwanza anatakiwa kwenda kwenye ofisi aliyosajiliwa. Kama amehama mkoa, aende kwenye ofisi ya mahali pale alipohamia. Akienda pale ataomba kupewa fomu ya utambulisho polisi, ambao hii fomu itamtambulisha mbali na jina lake, lakini pia itampa namba yake ya utambulisho, kwa sababu katika hili zoezi la vitambulisho vya taifa, kikubwa sisi kwetu ni ile namba ya utambulisho. Ile namba ya utambulisho ni namba muhimu sana, ambayo wakati mwingine hata usipokuwa na kitambulisho ile kadi, lakini ukiwa na namba tu unaweza ukapata huduma. Kwa hiyo sisi cha muhimu kwanza apewe ile namba. Akipewa ile namba atakwenda polisi, polisi watampa kitu tunaita loss report.
Ngoja, hiyo namba anayopewa ni ipi? Ya kitambulisho kilichopotea?
Namba yake ya utambulisho. Namba ya utambulisho tunaita ni unique identification number ya kile kitambulisho kilichopotea. Kwa maana hata akipewa kitambulisho kipya, namba yake itabaki ni ile ile.
So, wanaitoa wapi sasa pale kwenye ofisi hiyo namba?
Lazima waingie kwenye mfumo, waangalie jina lake na waoanishe taarifa zake, alafu baada ya hapo ndio ile namba wanaweza wakamwandikia akaenda polisi.
Oho. Sawa.
Na hii tumeweka ni makusudi kwa maana ya kwamba iweze kusaidia udhibiti, lakini sio tu ile kupunguza matumizi mabaya ya utambulisho wa mtu. Lakini si hilo tu, kuna vitambulisho vingine vinaokotwa, Wasamaria wema wanavirudisha. Kwa hiyo unaweza ukabahatika kwamba kitambulisho chako kimerudishwa pale wilayani, kwa hiyo ukachukua kitambulisho chako ukaendelea na shughuli zako badala ya kwenda kuhangaika tena. Kwa hiyo akienda polisi akipewa ile loss report, pale anapotoka kwenye ofisi yetu ya wilaya ahakikishe, muhimu sana, ahakikishe kwamba amepewa na namba ya benki ya kwenda kulipia 20,000, kwa sababu kitambulisho mara ya kwanza unapewa bure, lakini mara ya pili lazima ulipie. Kwa hiyo utalipia mara ya pili 20,000. Baada ya hapo kishalipia benki, utakuja na ile slip ya benki kutoka benki, tutakupa risiti ya serikali, na baada ya hapo sasa kitambulisho chako kitazalishwa kwa mara ya pili.
Naam, ukiacha hawa ambao wamepoteza na hizo hatua ambazo umezieleza, kwa wale ambao ni wapya ambao wanatafuta vitambulisho hivyo kwa mara ya kwanza, tumesema tunao milioni 19 mpaka sasa
Zaidi ya milioni 19,500,000 sajiliwa,
waliosajiliwa, sio walio tayari na vitambulisho, waliosajiliwa.
waliosajiliwa.
Kwa kusajiliwa ni hatua moja, kukipata kitambulisho ni hatua nyingine.
Ni hatua nyingine, ndio.
Inachukua muda gani ili akipata kitambulisho baada ya kusajiliwa?
Ni swali zuri, inategemea sasa, kwa sababu kama nilivyosema tulikuwa na usajili wa mkupuo, mass registration, katika mikoa yote ya Tanzania isipokuwa Tanzania Zanzibar, Dar es Salaam, Pwani pamoja na Tanga. Mikoa hii ni kwa sababu ilishaanza zoezi mapema, kwa hiyo wao usajili wa umma walishamaliza. Hii Tanzania Zanzibar pamoja na mikoa ambayo nimeitaja, Dar es Salaam, Tanga na Pwani. Kwa hiyo kama wako kwenye hii mikoa ambayo tayari zoezi lilishafanyika la usajili, hawa tunasema ndani ya mwezi mpaka miezi miwili wanapata kitambulisho cha taifa. Lakini inaweza ikawa pungufu ya hapo, hata ndani ya wiki 3, hata wiki 2 mtu anapata kitambulisho. Muhimu tu ni usahihi wa taarifa zake na kufuata zile taratibu za usajili, lakini vile vile kuhakikisha kwamba anakuwa na viambatishi vingi vinavyopunguza yale mashaka ya uraia wake. Lakini kwa wale sasa wa mikoani ambao walisajiliwa katika mkupuo kuanzia mwaka jana mwezi wa 9 mpaka sasa, hawa tunasema maombi yao yalikuja mengi na uwezo wa kuzalisha vitambulisho vyote kwa mara moja sio rahisi. Kwa hivyo hawa tutakwenda kwa awamu. Wa kwanza atapata, wengine watafuata, kwa tutakwenda taratibu taratibu. Kwa hiyo tuombe wananchi wawe na subira. Lakini mamlaka inatambua kwamba Kuna mahitaji ya kuanza kwa matumizi ya vitambulisho vya taifa. Na kwa sababu huu mfumo ni mfumo wa kielektroniki na kitambulisho tunachokitoa ni smart card. Kwa hivyo maana yake kumbe mtu akiwa na namba kuna huduma ambazo anaweza kuendelea kuanza kuzipata wakati akisubiri kitambulisho chake. Kwa kulifikiria hilo, mamlaka imeweza kubuni mfumo rahisi ambapo mtu anaweza akapata namba yake ya utambulisho kwa kutumia simu ya kiganjani. Kwa hiyo kwa mfano kama mtu amesajiliwa anataka kujua kama namba yake imetoka, anaweza akabonyeza namba *152*00# na atakwenda kwenye huduma namba 3 ya utambulisho, ataulizwa maswali kama alivyojaza kwenye fomu yake. Kwa hiyo ni muhimu tu akajua ataulizwa maswali. Akiyajibu, akiweza kupatia haya majibu kabisa, atajibu haya maswali then ataletewa namba yake ya utambulisho.
Ule mfumo unamuuliza maswali katika simu yake mkononi. Aha.
Kwa hiyo mahali ambapo atatakiwa kupeleka namba ya utambulisho, basi itakuwa rahisi kuipata badala ya kusumbuka.
Nyota 152 nyota 00 alama ya reli.
Hash reli. Na huu mfumo ambao tunautumia kwa sasa hivi umeanza kwa kutumia line ya Vodacom pamoja na Airtel. Tunaendelea na mazungumzo na line zingine ama watu wa huduma wengine wa simu ili nao waweze kuwa na huduma hiyo kwa mitandao yao. Kwa hiyo hiyo ndio njia mojawapo ya mtu kupata hicho kitambulisho. Lakini pia wakati tunaendelea sasa na kuongeza namna ya uzalishaji wa haraka ili watoto wapate vitambulisho vya taifa, mamlaka imekwenda mbali zaidi kwa maana ya kurahisisha uharaka kwa wale ambao wana mahitaji ya haraka. Kwamba usisahau sasa hivi matumizi ya vitambulisho vya taifa yameongezeka. Kwa mfano, mtu hawezi kufungua kampuni ya biashara kama hana kitambulisho cha taifa au kusajili nembo ya biashara na kadhalika. Kwa hiyo mamlaka kwa kushirikiana na wenzetu wa BRELA na bodi ya mikopo pia siku hizi wanafunzi wanapotaka mikopo ya elimu ya juu wanahitaji pia mtu awe na kitambulisho cha taifa.
Na bodi ya mikopo pia.
Na hali kadhalika huwezi kupata hati ya kusafiria kwa maana ya passport bila kuwa na kitambulisho cha taifa. Wanaokwenda kurenew line za simu hawezi kufanya bila kuwa na kwa hiyo kitambulisho cha taifa ni muhimu sana kwa hali ya sasa hivi tulionayo, na rai yangu wananchi waone umuhimu wa hiki kitu. Kwa hiyo tunachokifanya au mamlaka ilichokifanya ni kuhakikisha kwamba inafungua dawati la huduma ya haraka, fast tracking, kwa wale ambao wana uhitaji na wana vithibitisho kwamba wana uhitaji wa haraka wa hicho kitambulisho. Kwa hiyo hii huduma imeenea nchi nzima. Kwa hivyo hata kama mtu alichelewa, alisajiliwa kwenye huo mkupuo, lakini sasa kitambulisho chake hakijatoka na anataka kufungua kampuni, huyu mtu anachopaswa kufanya ni kwenda kwenye ofisi yetu ya wilaya, akiwaeleza wana namna ambavyo watafanya kumhudumia haraka ili kitambulisho chake kitoke kwa wakati.
Kuna kitu kimoja tukiweke sawa, Rose. Kwa nini tuwe na fast track desk wakati nikiwa na namba ambayo kimsingi naweza kuipata kupitia 1*152*00 alama ya reli?
00 hash.
Kama naweza nikaipata namba yangu ya utambulisho na nikapata huduma, kwa nini kuna haja ya kuwa na hiyo fast track desk?
Fast track desk ni muhimu kwa sababu usisahau kwamba yale maombi ya katika uchakataji hata namba sio wote wamepata. Kwa unaweza ukabonyeza hiyo namba, namba yako ikawa bado haijapatikana. Kwa kama namba yako haijapatikana ufanye nini? Cha kufanya sasa ni kwenda kwenye ofisi yetu ya wilaya ili waweze kuangalia kwenye mfumo, je, namba yako imetoka bado, labda maombi yako yalikuwa bado nyuma hayajafikia kwenye hatua ya kuzalishwa namba, ili waweze kusaidia kuweza kupata hiyo namba.
Okay, nakushukuru sana kwa ufafanuzi huo. Kwa hivyo kuwa na namba ni jambo moja, lakini bado inaweza kuwa pia haijatoka hiyo namba.
Bado inawezekana pia bado namba yako haijatoka.
Aha. Nilikuwa nataka kuifahamu nguvu ya kitambulisho hiki sasa hivi naona kidogo umenisaidia kupata maelezo. Kwa vijana ambao ndio wanaingia umri wa miaka tuseme ndio 17 kabla ya tarehe 31 labda wako ndani ya kipindi hiki, lakini siku chache zijazo hajafika miaka 17, hajafika birthday yake, lakini siku chache zinazokuja, labda siku 10, 15, ana uhakika kwamba kuna mchakato ataanza kupitia utakaomlazimisha kuwa na kitambulisho.
Kitambulisho cha taifa.
Anafanyaje huyu?
Tunachokisema ni kwamba huyu mtu anaweza akachukua fomu akaanza yaani muhimu ni kwamba lazima anayesajiliwa awe ametimiza umri wa miaka 18. Kwa hata kama ana pungufu ya siku moja hajatimiza miaka 18.
Okay.
Kwa hiyo lazima asubiri. Kwa hiyo tunachokisema tu ni muhimu kuanza yale maandalizi, kwa sababu anapotimiza umri wa miaka 18, kama ameshajaza fomu, kila kitu kimeshakaa vizuri, ile tarehe 10 ile ya mwaka inaangukia birthday yake, anaweza kwenda kwenye ofisi yetu ya wilaya tukamsajili na akapata huduma tu ndani ya muda mfupi, akaendelea na shughuli zake. Yeah.
Naam, hatua za usajili ndio hizo ambazo umetupitisha na kushukuru sana.
Na pia tumepata kuona matumizi ya vitambulisho vyenyewe kadri siku zinavyokwenda nguvu yake inazidi kuongezeka. Changamoto gani mnazokutana nazo mpaka sasa?
Asante. Changamoto ambayo tunaiona ambayo imeendelea kuwa au kushamiri ni changamoto ya wageni ambao wana shauku, wanatamani kuwa nao raia wa Tanzania na wanafikiri hii ndio fursa pekee ya kupenya. Kwa hivyo maeneo mengi ambayo tunaendelea na zoezi la usajili kama mamlaka, tunaendelea kutoa rai kwa wananchi kwamba kuwa wazalendo kwenye hili zoezi, kwa sababu wageni wana mbinu nyingi chafu ambazo wanazitumia kutaka kupenya kuhalalishwa kama raia wa Tanzania, na pengine ukatumika wewe kama raia wa Tanzania kuwa sehemu ya kupitisha hawa wageni. Kwa hiyo tunaanza hata na wale ambao wana dhamana ya kupitisha maombi ya wageni wote, kwamba mtu ambaye si mkazi wa eneo lako, kwa maana ya wale ambao wanagonga mihuri ya serikali za mitaa na kadhalika, hakikisha tunakuwa na weledi na uzalendo kuhakikisha kwamba anayegongewa muhuri ni mkazi wa eneo lile. Kama sio mkazi wa eneo lile, mkatae aende kwenye eneo lake husika akagongewe muhuri. Lakini cha pili ni kwamba wananchi tunawafahamu vizuri wageni, kwa sababu wanaishi kwenye maeneo yetu, wanaishi kwenye vijiji vyetu. Kwa hiyo kama unamfahamu mtu huyu historia yake kwamba uingiaji wake haukuwa wa kawaida, na unavyomfahamu, kuna wengine waliingia hata Kiswahili hawakijui, lakini sasa hivi ni mafundo wa kuongea Kiswahili, hata Mswahili mwenyewe haoni ndani. Kwa hivyo hiyo historia ni vizuri ukawa unashirikisha vyombo vya ulinzi na usalama, lakini kwa kushirikisha pia NIDA ili tuhakikishe kwamba tunaingua wale wote ambao wana mbinu chafu za kupenya. Lakini pia kuna forgery ya vyeti au forgery ya cheti cha kuzaliwa na kadhalika. Tumeiona huko nyuma, nafikiri mlisikia ile taarifa ya watu wanaokamatwa wanatengeneza vyeti feki na nini. Kwa hivyo ukiona vitendo kama hivyo vinafanyika, usivifumbie macho, kwa sababu vinahatarisha ulinzi na usalama wa taifa letu, vinahatarisha haki zako msingi kesho kama raia wa Tanzania. Kwa hiyo Watanzania tufunguke macho, tubadilike. Yale maisha ambayo tulikuwa tumeishi ya kumwamini kila mtu sasa hivi yamepitwa na wakati. Sasa hivi kila unayemuona lazima uwe, yani umtilie mashaka na kila mmoja aone fahari ya kulinda rasilimali za taifa lake. Kwa kufanya hivyo tutasaidia sana kuokoa watu wengi ambao wanatumia mbinu chafu kutaka kujiingiza kwenye huu mlolongo wa watu ambao wanataka kupata vitambulisho vya taifa. Na mamlaka imeweka wazi kwamba mtu ambaye ana mashaka na mtu yoyote ambaye pengine hata ameshapata kitambulisho, inawezekana kabisa akawa alipenya wake kwenye msafara wa kenge, mamba nao wamo. Kwenye msafara mamba, kenge nao wamo. Kwa kama kuna mtu unamjua kabisa ana kitambulisho cha taifa na una mashaka na uraia wake, bado unaweza ukamwekea zuio. Kwa hiyo akija kwetu sisi Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, sisi tunazuia, na baada ya hapo tunafanya uchunguzi kwa kutumia vyombo vya usalama na kwa kushirikisha wadau wengine mbalimbali, tukijiridhisha kwamba huyu mtu kweli hakuwa raia ama alitumia nyaraka feki au alifanya udanganyifu wa aina yoyote, kile kitambulisho sheria inaturuhusu kukifuta na hatua za kisheria kuchukuliwa dhidi yake.
Dhidi yake. Ni kwa kiasi gani mazuio yamejitokeza?
Mazuio ni mengi sana, bahati mbaya sikuja na takwimu hapa, lakini tuna mazuio sehemu nyingi na wananchi wameanza kuhamasika, sema bado hamasa haijawa kubwa sana vile ambavyo tunategemea kwa wananchi kuweza kushiriki kusema wale watu ambao wanawatilia mashaka. Lakini kwenye baadhi ya maeneo mwitikio umekuwa mkubwa na tunaendelea kuhamasisha wananchi kwamba hii nchi ni ya kwetu. Sisi mamlaka tunajenga nchi pamoja na nyinyi wananchi wenzetu, tusaidiane. Kwa idadi yetu hatuwezi kama mamlaka kuwafikia wananchi milioni 25 au 30 ambao tunataka kuwasajili. Lakini kila mmoja akiona na wajibu kwenye hili wa kusaidia serikali kuwafichua wageni ambao wanataka kujihalalisha kama raia wa Tanzania, mimi naamini kabisa mamlaka itatengeneza kanzidata yenye taarifa sahihi kweli ambazo tunasema hawa ni Watanzania, ni Watanzania. Na wageni kwa nini wafanye udanganyifu? Kwa sababu tunatoa vitambulisho vya aina tatu. Tuna kitambulisho cha mgeni, cha mkimbizi pamoja na cha raia. Kwa hiyo mgeni akifuata taratibu atapewa cha kwake cha mgeni, atafanya shughuli zake na ataishi vizuri. Kwa hiyo sioni sababu kwa nini ang'ang'anie au adanganye kujihalalisha kuwa raia wakati sheria ziko wazi kwamba anaweza kafuata taratibu nzuri tu na akaishi nchini kihalali.
Labda taratibu ni ngumu. Naam, tumalizie hili kwamba kadri unavyokuwa na vielelezo vingi inaondoa mashaka na kukurahisishia kuaminika kwamba wewe ni Mtanzania, si ndio?
Ndio.
Kwa watu ambao wana report katika ofisi za NIDA sehemu tofauti tofauti, ni udhaifu gani mnaouona katika eneo la documentation zao?
Udhaifu ambao unajitokeza ni umakini kwenye ujazaji wa hizi fomu, kwamba baadhi hatuko makini na hasa kina mama. Natolea mfano mara nyingi kwamba unapobadilisha majina, basi hakikisha unazijua zile taratibu za kubadilisha majina ili usipate kadhaa. Na wengine wanakwama kwenye mambo yao kwa sababu alikuwa anatumia jina la mume la mzazi wake, kaja kaolewa akatumia jina la mume akahalalisha kwenye baadhi ya nyaraka. Inafika mahali nyaraka zinagongana, moja inasema unatoa jina la huyu, upande mwingine unatoa jina la huyu, na hakukuwa na urasimishaji rasmi wa matumizi ya jina.
Zinapishana.
Kwa hiyo hiyo ndio moja ya changamoto ambayo tunaiona sana. Lakini kwenye baadhi ya maeneo hasa mikoani, tunasisitiza mwananchi kutokujua kusoma na kuandika. Inaweza ikawa ni ipo, lakini kama unaona una udhaifu huo usilazimishe. Tafuta mtu ambaye anajua kuandika vizuri, unayemwamini, akujazie ile fomu ili lakini akikujazia ile fomu hakikisha amekusomea kile alichokiandika, ujiridhishe kwamba ameijaza sahihi, alafu ndio ugonge muhuri. Kwa nini nasema hivyo? Aweke saini yake. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu tunaanza kupata changamoto. Kuna baadhi ya watu wanalalamika jina langu limekosewa. Kwa mfano jina lake ni Apollonia, lina double P, lakini nyaraka zake zina single P. Fomu imejazwa double P, nyaraka zina single P.
Nyaraka single P.
Kwetu sisi ile tayari ni tatizo. Kwa hivyo ukija sasa kuangalia unakuta makosa yalifanyika wakati anajaza ile fomu. Na mamlaka inaamini ile fomu yako kwa sababu umeisana na umesaini, na ile fomu ina kiapo pale kwamba taarifa ninazozijaza mimi ni sahihi kwa mujibu wa sheria za nchi, na kama nitabainika nimesema uongo, hatua zichukuliwe. Kwa hiyo tunasisitiza mwananchi awe makini sana anapojaza ile fomu kwa kuhakikisha kile ni kiapo, na sisi tunakiheshimu kile kiapo kwamba wewe mwenyewe ulijaza hii fomu na ukatuthibitisha kwamba umeridhika na taarifa hizi na ukasaini.
Kile ni kiapo.
Kwa hiyo huwezi ukasema tumekosea taarifa zako. Sasa ni makosa ambayo yanajitokeza. Wengine ni wanaweza ikaona ni madogo, lakini yanasumbua kwenye huko baadaye kwenye hatua za uhakiki.
Na mwisho, japo si kwa muhimu, muda wetu hauturuhusu sana kuendelea. Rose,
Mimi naomba kusisitiza tu wananchi wote ambao mnatufuatilia, kwanza swala la muhimu sana, wale ambao hawajasajiliwa ni vizuri mkafuatilia kusajiliwa, kuwa na kitambulisho cha taifa ni muhimu sana. Mmeona matumizi yaliyoanza na yatakayoendelea kuja katika swala zima la vitambulisho vya taifa. Lakini rai yangu nyingine ni kwa Watanzania kuwa wazalendo katika hili zoezi na kwa taifa kwa jumla, kuhakikisha kwamba hatushiriki kuhalalisha uovu unaofanywa na wageni ambao hawana nia njema kwa nchi yetu. Na huwa nawaambia Watanzania mara zote kwamba hivi leo unaweza ukaenda nchi gani wewe ukakubalika tu ukapewa kitambulisho cha taifa au ukapewa vitambulisho vya nchi yao. Kama kwa wenzetu haiwezekani, kwa nini kwako kwenye nchi yako uruhusu na iwe rahisi? Kwa hiyo jione kwamba una wajibu kwenye hili zoezi. Na la tatu na la mwisho ni kwamba kwa wale wateja wetu wote ambao wana huduma za wanahitaji la haraka la vitambulisho vya taifa, basi watumie fursa ambayo tumeitoa kwenye ofisi zetu zote za wilaya nchini kusajiliwa ili waweze kufanya shughuli zao pasipo kukwama.
nikushukuru sana Rose Ndami kutoka Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa.
Asante sana.
Asante kwa kushiriki nasi asubuhi leo na kutupa taarifa.
Nashukuru sana.
Asante mtazamaji, ni Rose Ndami kutoka Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA, na tunahakikishiwa kwamba kufika Disemba 31 walau malengo yale yaliyokuwa yamepangwa kuwafikia Watanzania milioni 22 yatakuwa yamefikiwa, kwa sababu mpaka sasa Tanzania milioni 19 hivi tayari wameshasajiliwa na wako tayari kupata vitambulisho vya taifa. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi. Tunakwenda mapumziko mafupi. Hii ni Morning Trumpet.